Stanley Mafanya, ni mheshimiwa diwani wa kata ya Manyoni mjini, ambaye kata yangu kama nilivyokuwa nimewambia tangu mara kwanza, ndugu waandishi, ina watu zaidi ya milioni 50. Lakini kipekee naomba niwashukuru nyinyi waandishi, lakini nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia rais wetu mtukufu mpendwa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini hususan kwa wananchi wa Manyoni kwa ajili ya kuamua kunichagua nikiwa kijana wao, nikiwa ndugu yao, kwa ajili ya kuitumikia kata ya Manyoni, lakini kwa ajili ya kuleta maendeleo kwa wilaya ya Manyoni na hasa hususan kata ya Manyoni. Kwanza kabisa kimajukumu, mimi ni mfanyabiashara. Baada ya kuwa mfanyabiashara, namshukuru Mungu, nilianza na biashara ndogo ndogo, hatimaye nikaona nifungue viwanda, ambayo kwa mujibu sasa na viwanda vya aina tatu. Kwanza kabisa ni kiwanda cha kutengeneza mafuta ya kula ya alizeti, nafikiri mmetembelea ndugu mwandishi umekiona, lakini na kiwanda cha kutengeneza unga wa mahindi ambao ndio umenipa jina langu, nasema Super Stan Sembe, na hiyo inaitwa Super Stan Sunflower Oil. Lakini nashukuru pia katika hali ya kuona kwamba kuna masalio ya pumba na mashudu, nikaona kwamba kuna haja ya kuongeza kiwanda kingine kama mlivyoona. Sasa tayari tumeshajenga na mitambo imeshafika. Wakati wowote tunaanza kutengeneza chakula cha mifugo, hususan wenye kuku, ng'ombe, mbuzi mpaka mbwa. Sasa watapata chakula chao kizuri hapo. Lakini tumeenda mbali zaidi kutaka kuleta ajira, kwa sababu unajua serikali yetu, sekta binafsi inaisaidia kuleta ajira. Kwa hiyo kwa namna hiyo tunaiunga mkono sana serikali yetu kwa kuweka viwanda. Kwa hiyo sasa kama nilivyokuwa nimeeleza, tayari kiwanda cha kuchakata hicho chakula cha mifugo kimeanza, lakini tunatengeneza kiwanda cha mpunga kikubwa ambacho nacho muda Mungu akijalia muda si mrefu tunafungua. Lakini pia tuna production ya matofali. Tunatengeneza tofali kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za kawaida, lakini pia ujenzi wa taasisi za kiserikali na taasisi ambazo za watu binafsi.